Kuna haja tudanganyane. Ongea ukiwa wewe. Anza na station. Pale ni corruption center. Na wasijifanye hawajui kile kinaendelea. Wanajua kile kinaendeleaga. Wanakulaga na wao. Sijamaliza. Leo ni mkutano yetu. OCS, unaenda unaambia, nataka munisikize. Unaenda unaambia polisi pahali fulani iko kitu fulani, na ukienda saa fulani utaipata. Hiyo ni mfano. OCS, polisi wako anakuja, anafanya hiyo kazi, anapewa pesa kidogo. Anasema hata si mimi nimejua, kuna mtu tu hapa wa mama wamekuja wakaniambia. Hiyo ni wiki ya kwanza. Baada ya mwezi mmoja, huyo huyo polisi ukiamka kesho asubuhi unakutana na yeye na tawe na anakutolea salamu aleikum.
Ore mami, uko hapa? Mbona unashangilia hivi? Na mbona ulikuwa umenyamaza hivyo wakati mwingine?
Saa hiyo ingine si nilikuwa nimeshikwa bure. Ni nani ajui hapa hawa mama wote mimi nakuwa kibarua ya nguo?
Habari zenu? Habari tena. Nimewasikiza na nimesikia mko na maneno mengi na mmeongea roho yote, si ndio? Si kila mtu yuko na roho. Si hata mimi nitaongea roho yangu yote. So bwana MCA, wakaaji wa hapa Bondeni, nasikia hapa naitangwa Bondeni Slums. Wengine wanasema msalaba, nilikuwa nafikiri msalaba ni pande ile. Wakati nimesema kutembea nikaambiwa ni hapa, nikasema nikuje. So nimefurahi kwa mwenye ameleta hii mkutano kwa sababu ni vizuri. Panapokuwa kelele watu hawawezi kosa kukutana hapo. Ninashukuru kwa sababu nimefika hapa, nimewasikiliza. Wengine wameongea ukweli kabisa ya kwamba shida iko wapi. Na kama hujatambua shida yako mahali iko, huwezi kusaidiwa. Sasa mmetambua shida yenu iko hapa. Mimi nimekuja, na hata kama mungeniita bado nilikuwa nakuja. Isipokuwa sikuwa nakuja kwa hii mkutano. Nimekuwa nikipita pita hapa kila wakati. Jambo la kwanza ni kuwaomba msamaha kwa sababu hili jambo nililielezwa kama wiki mbili tatu. Ile ndio nyumba ya bluu. Kuna mtu alikuja akaniambia karibu na ile nyumba ya bluu kuna vijana wanakujanga hapa Jumapili. Lakini nami nikawa nimepoteza baba yangu nikakimbia nyumbani. Wakati nimefika sasa tukaanza kujipanga. Imagine Sunday si kuenda kanisa. Tulikuwa tumeongea na OCPD ananiambia, si unajua Jumapili mavijana wanakujanga. Nilikuwa nienda kujiandaa kutoka asubuhi. Na sijui ni shetani mgani, ofisa wangu akakuja hapa. Tukiwa hapa vijana wengine baada ya mpira wanakimbizana kivumbini. Wale wenye pikipiki wakakimbia huko. Sasa wakiwa huko hao wakadungana kisu. Anaitwa Victor Wesamba Spoiler. Hiyo ndio ile record imeenda mpaka police headquarters. Na hiyo ndio jina yake huyu mwenye amefariki. Tunahurumia roho yake, Mungu aiweke mahali pema pepo. Ama mahali alifanya nini? Alijichagulia kwenda. Na inaniuma sana kwa sababu vijana wale wanafariki ni vijana wetu na wako na makosa. Wacha niwaambie kitu moja na msikize vizuri. Umbaya hailipi, haitalipa. Na kitu ingine ni umbaya. Ukipanda maembe utavuna nini? Ukipanda machungwa, ukipanda uwaji utapata vizuri. Hiyo hata wale mnasoma Biblia na Korani iko huko. Huyu kijana ameenda, kuna kilio, lakini kuna wengine ndani ya roho wamepumua kidogo. Kuna kijana alitoka London akakuja akaibia mtu simu hapa, akamnyang'anya kwa nguvu, na walikuwa na kijana mwingine, na akakuja tukashika huyo. Tulikuwa tumebakisha moja. Tumechunguza katika vitabu zetu, mwenye tulikuwa tunangojea kushika, nimeambiwa uwezekano 20% tulikuwa tunatafuta spoiler. Huyu mwenye ameenda hukumu ya mambaya ni ya tukitoka huku. Sasa ameenda kabla hajapatana na hii. Na ni pole kwa familia kama ni mtu yenu hapa. Siku na matanga mumezikana hapa juzi. Na mama moja wa mtaa akanipigia simu na nikamwambia tuheshimiane. Aliniambia anaomba extension ya matanga mpaka asubuhi. Nikamwambia sijai kusikia kitu kama hiyo kwa mama wa mtaa. Mpaka asubuhi matanga. Hiyo kijana pikipiki yake iko pale. Tulitoa kitambulisho kwa familia. Alishikwa na robbery with violence, mwenzake bado ako ndani. Sasa kabla hatujastaki akauawa kule kunaitwa nini? Mawanga. Si alipigwa na mob justice huko. Mabaya haifanyi nini? Kivumbini si alizikwa kijana. Kijana yule wa Kivumbini tulishika akatoroka. Ya pili tukashika tena na akapewa bond ya kwenda kotini. Akakataa. Ile ripoti ya kwanza tuliyopata, alingongwa na gari kule West akafariki. Si amezikwa hii wiki imeisha. Huyo tulisindikisha mpaka wapi? Tulienda mpaka ile njia ya kwenda Njoro. Kwa hivyo kaa ukijua mtu mkora kama ule amefariki, baada ya mwili kutolewa mazishi hairudi hapa. Tunapeleka mpaka junction ya Njoro. So tunajua ile hiyo siku alikuwa amepanga kupita wakisumbua watu. Vijana huko hapa, wewe fanya mambaya. Wanadamu asipokufikia atasikia maombi ya wananchi na utafikiwa na kitu. Iwe ni kisu, ungongwe na gari, uchomwe na mifupa ya samaki, shauri yako wewe, enda salama. Tafadhali, hata hii amefariki, kama ni mtu yenu, najua mtakuja na barua ya matanga. Si wa huku wapi? Mimi nilifikiria wakuana ndio ya London. Na siku tukichukua mwili, siku na watoto walikuwa analia, ndugu yangu. Ilikuwa tujakaa sana, walitoka haraka hivyo. Haya, tukiwa hapo, sikia, kama mtoto yako ni mwizi, kama bwana yako ni mwizi, wewe uningoje. Hiyo pesa mnakula na yeye na watoto yako, na siwafichi. Nimeambiwa mambo mingi ya vijana wote. Kama hatupati yeye, bibi yake atatuambia. Unaweza kushtakiwa wawili. Wewe usiulize maswali. Kama hana bibi, hiyo sio shida yako. Ako na girlfriend yake kama wewe. Kwa hivyo matanga hapa tukipeana ruhusa ni saa 3:30. Mwisho saa 3:30. Hiyo maneno ya mpaka asubuhi ndio inatuletea shida. Na mimi sitaki kuja kufurugana na watu wakilia. Hata nilifanya mpaka nikafanya makosa kwa huyo muuaji simujui. Familia walinililia sana mpaka wananiletea pesa ati niwaongezee muda. Nikamwambia uko na pesa ngapi hizo? 500. Nikamwambia enda ukatoe kwa hiyo matanga kama contribution yangu. Sasa niliuliza mlitolewa hiyo pesa? Hiyo yao tu ndio walitoa. Kwa hivyo tafadhali, hapa ile kitu imetendeka, makosa yenu ni moja ama mbili. Wewe unakubali kiwanja yako ikuje kuchezewa kwa nini? Kwa nini walikuja Bondeni? Kwa nini hawaendi kwingine na kwingine? Sasa hivi ninapoongea hapa, jana usiku vijana wengine sijui ni hawa wamedunga mtu kisu pale Roda. Mchana walikuwa wamedunga mwingine Njoro. Mimi nasema wandunge kule wanataka, lakini si Bondeni tafadhali. Lakini kama wewe ni sympathizer, mambo ni ngapi? Na ni mimi na nani? Tufanye aje? Tuondokeane, si kazi. Nipishe na mimi Vijana wale nilishika wote wako pale. Tumeongea nao, ni marafiki. Unajua msione kama polisi wana, sisi ni wazazi. Tumeongea maneno mingi, hata tunakaa kama marafiki hapo. Hawako sele hapo nyuma. Wote wamenipea contact zao na details zao, na wengine hawana vitambulisho. Na nikawaambia failing to register is an offense. Hiyo tutajadiliana nikirudi. Aidha waniambia watachukua kitambulisho ama wametie kotini. Wale wengine hawana makosa, nimewapea warning. Lakini station ni chafu, lazima isafishwe. Hiyo vijana nikitoka ama nikienda. Kuna nini huko? Sikuje karibu niambie. Haya, sema basi, semea hapo.
Hakuna haja tudanganyane. Ongea ukiwa wewe. Anza na station. Pale ni corruption center. Na wasijifanye hawajui kile kinaendelea. Wanajua kile kinaendeleaga. Wanakulaga na wao. Sijamaliza. Leo ni mkutano yetu. OCS, unaenda unaambia, nataka munisikize. Unaenda unaambia polisi pahali fulani iko kitu fulani, na ukienda saa fulani utaipata. Hiyo ni mfano. OCS, polisi wako anakuja, anafanya hiyo kazi, anapewa pesa kidogo. Anasema hata si mimi nimejua, kuna mtu tu hapa wa mama wamekuja wakaniambia. Hiyo ni wiki ya kwanza. Baada ya mwezi mmoja, huyo huyo polisi ukiamka kesho asubuhi unakutana na yeye na tawe na anakutolea sambalika.
Haya, nimekusikia. Wewe mami, nimekusikia. Au usinikasirikie sana na usinipige sana. Wacha nikwambie kweli moja. Sisi wote ni waizi, ni kupatikana hatujapatikana. Tusikizane. Wewe usinipige sana. Sisi wote ni watenda dhambi, ni kupatikana hatujapatikana. Mimi sitetei mtu. Sitetei mtu. Askari kama wamefanya makosa wamefanya. Mimi nimewaambia, mimi nimekuja kama mimi. Na wakati mnaonyesha mimi kidole, unajua sikia niwaambie, mkishikana na mheshimiwa, muende mahali wale wanatoanga transfer wanaweza kusikia. Mimi nimeletewa askari. Na hiyo maaskari ni watoto yenu. So sasa huyu mama amekaa chini, cool down, awacha kuwa na hasira bana. Cool down. Na ujue ya kwamba tunasuluhisha. Na wakati tunaanza nyinyi ndio mnalia sana. Mimi samahani mmeniita na nitakuja. Sikuitwa na hiyo mkutano, niliitwa na kile kitendo na nilikuwa nimeelezwa. Jana tulianza kwanza, tulikuwa tuanze saa 1. Alafu afisa akaniambia tunaweza anza mchana. Alafu tukafanya mchana kaseli kakanjaa. Nilikuwa nataka kupeleka kule Nakuru. Lakini nawahakikishia kuanzia leo hatujamaliza. Hatujamaliza. Ile malalamishi itakayofuata ni mtafute vile mtatoa OCS hapa. Na ndivyo nimesema tuondokeane. Aidha mimi nikae ama niende wewe ukae. Hiyo tu. Hatutakubali ujinga ile inafanyika na vijana wa pikipiki hapa. Kwanza hapa ni mahali kidogo sana. Mheshimiwa, tuunge mkono.
Nimeingia Flamingo namna hiyo mpaka nikaanza kupigiwa na wakubwa. Huyu mama amepatikana kwa nyumba ya chang'aa. Asubuhi niliambia mzazi wangu, nataka wauza chang'aa wakiwa na chang'aa ama bila chang'aa. Wako station, wakakuta huyu kwa huyo mama wakaleta yeye. Niko na wamama wazee pale, hata wengine nashindwa nawafanyia nini. Wale wanauza chang'aa na mnakaa na wao na muambii. Nakwambia hao wataenda. Na chang'aa tuko naye mingi. So tafadhali, ile mimi nawaomba hapa tuweke usalama. Na usalama inaanza na nyinyi. Na mwache ulevi kama hiyo ndugu yangu. Au ulevi haijaisaidia mwanadamu yeyote. Kama kuna mtu amesaidiwa na ulevi, huwezi kumpata. So mimi nimekuja kuwaambia tafadhali watu ya Bondeni, mimi sitakubali. Vijana wanawasumbua wengi, wanatoka Ronda. Hata sikuwa najua London ni wapi, nilikuwa nafikiri huko ni milimani, nikaambiwa kuna slamu iko huko. Na nimepewa majina ya vijana wote. Na hii wiki kama sijapata hiyo vijana, naanza na familia. Mama hiyo watoto ataniambia. Na huyo bibi yake tukimshika wanatoka anasema bwana huyo ana makosa, acha mimi niingie yende. Na mtujulishe ile watu wanafanya makosa. Mimi niko na uchungu, nakumbuka karibu vijana watatu waizi wabaya sana. Nimekaa nao 24 hours imeisha. Tunafanya ukakati tukaongeza siku nyingine. Tukafanya ukakati tukasema tutagunduliwa. Kijana alitoka kwa gate, mimi sikutaka kumwona. Niliambia nyinyi muende mwachilie, mfanye vile mtakavyofanya. Kijana amendunga mtu kisu. Na ule amendungwa tumemjua. Andika statement sitaki. Lete P3 anataka waende waongee. Mnataka polisi afanye nini sasa? Hiyo kabisa mwizi atatoka tu. Na hapo ndio tunaombea. Mimi na laaningi kabisa. Na wacha niwaambie wale watu mnafanya makosa hapa, mimi na walaani hata saa hii katika jina la nani? Katika jina la Yesu Kristo. Utapatikana na kitu kwa njia moja ama ingine. Na mimi sijaongea kwa sababu watu siku hizi wanasalimiana Bwana asifiwe, wengine wanasalimiana asalamu alaikum. Mimi najua kienye nachosema. Na kama unataka kujaribu kuja siku moja uniambie, oh, sisi nimesimama mbele yako, hebu tamka neno. Nitaitamka na nikupee masiku. Wale mnafanya makosa hapa, tutakuja. Tutakuja kiroho na tutakuja kimabunduki na kisheria, kila kitu yote. Watu ya nyumba kumi nimewauliza kwa nini, wakaniambia kuna wakati walikuwa wakaambiwa wawache. Mimi nimewaambia wafanye kazi. Chenye sijakubali, usiue mtu na usipige mtu sana umuumize. Lete mtu huko vile atakavyotoka, mimi nitajua vile nitajibu nikiulizwa. Lazima utambue mamlaka ya mtu kila mahali alipo. Naweza nikakuachilia bure ama nikakupeleka kotini. Kwa hivyo vijana wa nyumba kumi, muniitie mtu na mkijua kabisa ni mwizi, mtiishe haraka, mcheleweshe kidogo, lakini usiue na usipige mtu. Unajua hapa kuna mitandao, wataenda watoe kale nilisema uwa tu peke yake. Kwa hivyo na rekodi nimesema usiue mtu, wacha serikali ifanye kazi. Ukisema nikupee ruhusa, hata wengine wananiambianga nikukubalia wafanye makosa. Hakuna mtu atakwambia wa serikali enda fanya. Wewe ukiambiwa enda, wewe ni juu yako, ujifanye, ujue utafanya ama utafanya. Ukifanya mbaya at your own risk. Ukifanya vizuri utaulizwa. Hata kama nakwambia ukafanya, hakuna siku nitatamka nikasema uende ufanye, sababu utakuja kunipoti. Na tena nikikwambia enda ufanye na hakuna karatasi nimekupea, ukiulizwa wewe utajitetea na nini? Na sauti yangu utaulizwa sheria wapi imeandikwa.
Kwa hivyo tafadhalini, watu ya Bondeni, kuanzia leo, kama unajua kijana yako ni mbaya, afadhali akuje tu tujuane mapema, nikimpata niwe namjua. Na niko na shida na wanaume na vijana. Niwaambie siri nyingine, hatutakangi kufanya zile vitu tulifanya mahali pengine. Station nyingine ilikuwa kijiji ni kama hii tu. Tukienda mawe zinaruka, zinaruka, zinaruka. Na mara mingi tunajua shida duniani hii ni wanaume. Kila mahali yote ni wanaume. Tulienda operation, tulikuwa tunaingia hizo nyumba zote. Swali yangu ilikuwa moja. Wapi mwanaume kwa hii nyumba? Yote yote tukamjaza station. Asubuhi wa mama anaulizana, yako iko wapi? Hata yako, hata yako. Walijaa station. Na vile tuliongea na wao kutoka hapo kulitulia. Ambia kijana yako, risasi itampata, kisu itampata na hata rudi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru kufika mahali hapa. Mimi naomba tuweke usalama hapa kuanzia leo. Hata leo mimi napitanga hapa, leo tuko hapa na kesho, kwanza Friday, Saturday na Sunday. Na mimi sitaki kujua ni mama ama ni msichana. Wewe pita mbele yangu, ushauri yako. Hatutakubali kitu kama hiyo, hatutapembeleza. Wanasema nini?
OCS anasema hivi, mtu akae kwa laini yake. Sasemi ati msifanye vitu zenu, lakini ukae kwa laini yako. Kama wewe ni mkora, ukipatana na yeye ni shauri yako. Na iko mama na iko baba, mwache kumescort ati sijui ati mkienda.
Acha nimueleze muelewe. Kama ni wakutano, kama ni mkutano ya watu ya mashamba, watalalamika watu wanaingia mashamba ya wao, na mtu asimame hapa aseme nikikutana na wewe tutaonana. Mimi nazungumzia kuhusu nini? Mkutano kuhusu nini? Mkutano kuhusu shamba. Kwenda huko shamba ya wenyewe hapa usalama. Hii ni shamba yangu, kama usalama iko mbaya na siwafichi. Hapa mumemulikwa hivi kuanzia leo, siwafichi, na tutabebana na nyinyi kubebana na wengine. Hawa wajana ilikuwa ni ya kwanza tuwaambie sisi ndio hao. Wacha nikwambie ya kesho hauna bahati. Makosa ni mingi sana. Ukishikwa leo usisumbuke kufuata. Huyo haponi ataenda. Lakini wale nahakikisha wengi wanakuja kwa sababu kuna vijana karibu watano sita tumeona ni watu wabaya sana sana. Hatutakubali warudi hapa. Kwa hivyo mimi sijui zile vitu mlisema kama zote nimeongelea, labda ni kama nimesahau kitu. Yangu ni kusema usalama, usalama, usalama. Watu wa manyumba, mnakondishia watu manyumba. Angalia unakondishia mtu aina gani. Unaletewa shilingi 2,000, mtu anauawa kwa nyumba yako, inaishi kuwa ndamu hapo ndani. Landlord, tusikizane. Angalia mwenye anakuja kukaa kwa nyumba yako. Na wewe jirani, siri nyingine niwaambie ambao nimegundua ndio mnaogopa sana kwa sababu mnafanya makosa. Ukienda pale police station, jina yangu, simu namba yangu iko kwa station. Ukiona kitu mbaya, achana na askari yangu. Tafuta mimi, niambie wewe mwenyewe. Wewe ukienda utangazie wale wakuuze, shauri yako na bei yako. Wewe kuja kwangu na kuhakikishia, niko na siri mingi za watu hapa, lakini siwezi kusema. Wewe niletee ripoti wewe mwenyewe, ama unipigie simu, na ukinipigia kata, hata huwa sisave simu za watu ya aina hiyo. Niambie mahali fulani na ni mtu fulani, kuja na uende mahali fulani, na wewe ukaa umenyamaza. Mimi sitaki upate shida, mimi niko na insurance. Nikiuawa na hii wakora ama nikikufa kwa kazi, familia yangu italipwa na insurance. Wewe utalipwa na nani? Utakuja kushangishiwa shilingi 10 hapa mpaka asubuhi. So wacha mimi nifanye kazi yangu, muniite na msiongope na msitishwe. Hata hiyo askari mnasema wanawasumbua, wewe nyemelea mimi niambie ni nani. Hiyo tu. Kuja unieleze. Na mkae mkijua familia Iko na shida ya hata kwako kuna watoto anakusumbua, na unaweza kuwa watoto wako wengine nakusumbua, na hapa wewe ndio unaongea site. Vile watoto wako wanakusumbua kwako, police station ni familia, ni watoto yangu, na kuna ingine inanisumbua. Na mnakunywanga na hawa hata unamnunulia na anakununulia, ama mkakaa vile mnakanga. Kwa hivyo wewe lete siri yako kwangu, nitaishughulikia. Nyumba kumi msiongope. Wengine waliniambia ati OCS tunaongopa kumaliza watu nini nini nini. Mimi sikwambii umalize, lakini wewe utajua vile utakavyofaa, na ukipatikana utajua vile pia utakavyofanya. Ni sawa sawa. Kwa hivyo mimi Bondeni sitishi mtu, hapa ni kwenu, tumewakuta hapa, tutawawacha hapa. Vita yangu ni usalama tu peke yake, sina shida na mtu. Hata hiyo jamaa zangu za Rwanda, I hope mko na makaratasi ya kuwa huku, mko nazo? Kuna mwingine Mnigeria tumeshika hapa na leo ameenda kotini. Sisi tukikushika tunaenda kwa immigration, tunaangalia ulikuja lini, ulikuja kufanya nini na ufanye mpaka lini, utaweza enda ama urudi. Kwa hivyo mkae mkijua mko kwa sheria. Vijana wale hamjachukua vitambulisho, tafadhali chukua, kwa sababu ndio mnaenda mnafanya makosa, hatuwezi kuwapata. Tukipata kisu kama ya yule mtu, hata ingawa tushaambiwa ni nani, najua ni nani jina yake. Sasa tukipata fingerprints zake tunajua mahali tunamtoa kupitia kitambulisho. So issue ya chang'aa mwachane nayo, na ile aibu iko pale station saa hii. Wale wamama wanauza chang'aa ni wamama wazee sana, wamemaliza kuzaa, hawazai tena. Sasa wanaharibu watoto ya watu kwa sababu gani? Na nyinyi mko hapa. Mimi kuna station nyingine nilikuwa, watu wa chang'aa walikuwa wanavamiwa hizo nyumba, sina bomoanishwa zote. Kwanza wakiniona tunaenda nao, nikisimama hapo tuna overturn kila kitu. Lakini nyinyi kwa sababu mnataka hiyo chang'aa inakuwa ni shida. Si mnionyeshe nyumba ya mtu ya chang'aa, one vile tutaisambaratisha. Wako pale na hatutawapembeleza. Tunaelewana? Kwa hivyo kama uko na information wewe tafuta mimi tu, hata usikuje watu wakikuona. Watu wameshachukiana, atasema niliona nani akiongea na OCS na labda ndio alimwambia, na wewe utaingia kwa shida. Na wewe ukienda kufanya kazi kwa wanachang'aa, uchungane, polisi watakujanga, na tunabebanga kila mtu. Wewe mahali ulipatikana ukivua nguo, unaenda kuvua nguo kwa mwizi, na kama askari hawakuji physically, risasi zinakujanga. Na tutasema hata yeye, nasema kwanza ni wa hapo. Na ukienda mochari, ukishazikwa hakuna mtu atafuatilia, si ya hapo. Kuna kakitu naweza kuwa nimesahau zile mumecomment, ndio nipatie mkubwa aongee.
Usifanye usikuwe mkali. Tupe one week tujisaidie biashara zetu na tunajua wakora. Sasa yeye amekuja hapa kila kitu.
Hii amekuwa mkali, hata nitasema vile anasema opening statement peke yake.
Naomba
Jamaa, unajua vile ameniambia, wewe sisi usikuwe mkali sana.
tupe nafasi. Tunaomba sisi tunaomba kama vijana na wamama wetu, si unajua mnafanya biashara na zinakuwa affected. Tunaomba bwana OCS kwa sababu alikuwa na hasira na ni ukweli anafaa kuwa na nini na hasira, kwa sababu kwake kuko insecurity. Kama vijana wa nyumba kumi na wengine tumeamua tutajiongeza kwa nyumba kumi, tujisafishie mji. Tunaomba tu OCS atupe one week, kama hatutakuwa tumejirekebisha, akuja aendelee kukusanya watu. Ama mnaonaje? Ama tuache yeye afanye mwenyewe?
Afanye.
Tuache afanye mwenyewe?
Afanye.
Sawa.
Vile tutafanya, sitamwacha wiki na yeye ataniwacha, tutafanya pamoja. Nishaitisha umbwa leo, kutakuwa umbwa karibu mbili ama tatu hapa. Sasa niwaachie nyinyi, mko na umbwa na umbwa tunaleta zile za sasa hiyo mandawa, na ikikuja kwako na vijana wameenda, wewe ndio uko kwa nyumba, tutachukua nani?
Wewe kwanza, wewe tulikuwa nawe ndio tunakuja nini hapa?
Hapa ndo nyumbani hapa.
Hapa ndio ulikuwa unatokanga.
Hapa ndo malezi yangu.
Hii tulipatana naye huko ake, wewe rudi huko wewe. Ngoja nimalize yangu, nikiongea nisimame pale na mimi nisikize. Nilikuwa nataka zile vitu mmesema, kama kuna ile nimebakisha ninasema. So nimesema kazi inaendelea. Nimeongea mambo ya watu wa nyumba kumi. Ule mwanadada mwingine amezungumza mambo ya makaratasi. Vitu zingine bwana sijui na mnakuja mkutano sijui mnakuja mpaka na vitoto yenu, mmejifunza hizi vitu kutoka mwanzo. Sasa ukianza kusema mwanaume na nyuma sijui na mbele na wapi, nimeona watoto wakifanya hivi, mnafikiri ni wajinga hawasikii? Hiyo ni ujinga, mwachane na vitu kama hizo, na ndizo zinaleta laana kwa hiyo keria yenu hiyo. Hapa mtalete makora, watazidi kuja kwa sababu ya vitu kama hizo. Tuachane na laana kama hizo. Si wanawake wamejaa kila mahali, hata iko ingine ya shilingi hata 10 ama 20 ama imefika 50. Wacheni kufanya hiyo ujinga, na muende makanisani na muende msikitini. Wengine hata wajua aliomba Mwenyezi Mungu ama alikuwa kanisa lini mwisho. Wanafikiria mambo itatendeka tu ukikaa hivi hivi. Si mnaona president na wanashinda kwa kanisa kila siku. Hata sisi tunaenda. Mimi ukinipigia Sunday kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Wewe pambana na hali yako kwanza, nimalize mambo yangu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukae vile natakikana. Hapa wewe fungua duka yako mpaka saa ile unataka. Kama ni mbaya pitisha saa 5, shauri yako. Siku na mbaya hapa. Lakini nimeacha mwenyewe ndani, kuna mahali tumepitana huyo. Tutamalizia mbele huyo. Ako na maneno mengine si ya mbaya. Ako ndani. Kuna ingine ile ya office. Ni office niliambiwa hii shida yote ilianzia hapo. Jana nimefika hapo nikasema ifungwe saa 3 na bado naenda hapo. Kwa hivyo vijana wakipatikana kwa wapi Malani Rosimuko hapa, mambo ikipatikana kwa nyumba yako, unajua tunaweza kuikondema hata ifungwe ama ivunjwe na serikali. Tutasema hiyo duka ifungwe ama hiyo nyumba yako. Hizo vitu za mandawa hazitasaidia. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia, mmenipatia kazi, wacheni mimi nifanye kazi yangu. Mimi nafanya kazi, silalangi. Nikilala ni kama saa 5 ama saa 6, lakini saa 2 na saa 8 na dakika 45 simu yangu inapiganga alarm, na siwezi pata usingizi tena mpaka saa 11. Na badala ya kukaa hapo nikiangalia TikTok, mimi huwa natoka na gari yangu. Hata leo nilikuwa nje, nilikuwa na vijana wenu tukiongea. Kuna mmoja amenisumbua sana, ya mtu anaitwa Mbenjo. Mbenjo iko watoto wake wangapi? Vijana wako huko. Na nasikia mama yao ni mgonjwa sana. Wakati wanazunguka kwa machang'aa, nikauliza Mbenjo si ni mtu ya chang'aa? Tukaambiwa mama ako hali mbaya. Nikamwambia kwanza ondokea huyo kwanza, tusije tukalete maneno ingine. Si ati aondokewe auze asiletwe huko. Vijana wake wawili na mwingine relative yao watatu. Na msichana wao alikuwa ananipigia kelele pale. Hebu muwaonye. Mimi wao piga kelele vile unataka na ngojea. Huyo kijana saa hii asubuhi tumeongea kama marafiki. Kusema kweli hata ukikunywa angalia unakunywa nini. Huyo kijana alikuwa anaweza ua mtu hivi anyonge ukufe akikuangalia. Kwa sababu ile pombe. Lakini saa hii namuuliza ilikuwa shinda nini na tii. Hiyo pombe ni mbaya. Wewe nawe uza pombe, vitoto yako nafikiri unangojea wataenda wapi? Hiyo pombe wanalaaniwa na hiyo pombe na matamshi ya watu, na utaishi hapa wakifanya hiyo vituko. Utafaulu hiyo familia yako. Si useme amen. Hiyo nyumba tunailaani ambayo inafanya vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nafikisha hapo, msiongope, mtembee police station. Mambo ya kusema mambo ya corruption, mimi sasa unajua kuna vitu za individuals. Mnakutana na askari mnawapea pesa. Nakuja nauliza mtu wa duka, ulishikwa hapa? Hapana. OCS walinisumbua wakaniambia watanishika watanipeleka, nikawapea. Kataa kupeana hiyo pesa, kuja.
Station tupatane na wewe uniambie, na utaenda nyumbani. Wewe unapeana pesa na unataka nikuje kulalamika kwa yule ofisa na ulichukua huko nayo. Ni exhibit. Na mjue mambo ya corruption ni mwenye kutoa na mwenye kupokea. Unatoa ya nini? Na wengine wenu ni maskini. Mwingine alikuja pale anataka kunipea shilingi 200. Nikamsimama nikamwambia hebu kuja, hebu tuangaliane vizuri. Nikamwambia mtu mwingine hebu tuangalianeni. Nikamuuliza kusema kweli, mimi na huyu nani anatosha kupea mwingine pesa? Kijana mwingine gari imefanya makosa ananikunjia shilingi 50. Nikaambia watu wa matatu, hebu pindukeni mtu angalie tu sisi hivi. Mimi na hii kijana nani anatosha kupea mtu pesa? Kwanza pesa ni ya wizi kwa sababu ni ya mwenye matatu, si yake, yeye ako kazi, si pesa yake. Kijana nikampea shilingi 1000 akakataa. Nimwambia mimi ndio natosha kukupea. Please, nimeambia watu wale nikikutana nao hapa. Mimi niko na vitu zangu, nilitafuta vile nilitafuta. Jumapili ukikutana na mimi, mimi navaa kama mapasta wenzangu. Nikiwa smart, usije ukafikiria ni ile 50 yako ndio nimevalia. That's why sichukuangi hizo pesa zenu, ziko na laana. Hata nikipita na gari yangu usifikirie ni hiyo pesa yako. Hizo nilikuja nazo. Wengine mnakuja kuchungulia alikuja na kagari gani. Akinunua kengine mnaanza kusema ndio hiyo. Mimi najijua, wewe kuja uniambie ule askari amekukosea, nitamuita atarudisha pesa yako. Lakini ujue hata wewe vile unafanya makosa peke yako huko umenyamaza, hivyo ndio wanafanya na sipate ripoti. Kwa hivyo ukipeana pesa nyamaza. Hata ukuja hapo useme wanachukua, kuja niambie walichukua yangu, si ya jirani yako, yako tufanye kesi yako. Tunaelewana? Kwa hivyo ni vizuri hata nimejua MCA, wewe unajua nimejua MCA wa pande zile. Sasa hii maneno imesababisha nimejuana na MCA, sikuwa namjua, leo ndio nimemuona. Kwa hivyo mimi nawatakia muda mzuri, mkae vizuri. Nimeona hapa kuna Waswahili wengi sana, Waislamu wamejaa hapa, wengine nimeambiwa ni wa kutoka kule kwetu Kitui pale town. Muko hapa, mimi nawajua. Na wengine mmetoka Mwingi, si ndio? Kwa zile marafiki wetu wa Arabu tunaishi pale. Mulete tabia mzuri hapa. Sitaki kuongea mambo ya ukabila mimi, lakini tembea Kenya mzima, Wakamba hawajuangi mambo na vita. Mkae hapa na muniwakilishe vizuri na munieleze ile kitu inatendeka na nitawasaidia. Kama kuna mahali police station iliwakosea miaka ya nyuma, miaka ya leo, na mahali watapowakosea kesho, sababu bado tutakosa tu. Hata vile mimi, hata nyinyi mtatukosea kesho, mtatusamea. Mimi naomba msamaha kwa ile mtu alikosewa na police station, mtuombee na mjue lazima tutakuwepo. Mpende mpende, hata tukienda transfer, wale watakuja pia ni mapolisi. Hakuna mtu mwingine atakuja, na watakuja kufanya vile tunafanya pale. Kwa hivyo mimi nafikisha hapo, na nyinyi wale mmetukosea tumewasamea, lakini ujue mimi nimetoa msamaha wa mwanadamu. Kuna kukosea mwanadamu, kukosea serikali na kukosea Mwenyezi Mungu. Mimi natoa yangu kama mwanadamu, lakini ile ya serikali bado iko wapi? Itaenda kotini hiyo. Yako ya Mungu utajipanga. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Kama kutakuwa jambo nimesahau, MC yako hapa atalisema. Yetu tupendane, tukae kama wanadamu. Hapa kama kuna mbaya inawasumbua mniambie. Watu ya Muguka hapo ndio mnachanganya chang'aa na soda na mnafikiri hatujui. Hizo vitu yote tunajua. Na ndio nilianza kuambia kusema sisi wote ni wakosaji, ni kupatikana hatujapatikana. Wewe kama hujaiba inua mkono yako. Inua ule hajaibia mtu. Wangapi ni hesabu? Hawa ndio waizi namba 1. Mimi siwezi sema sijaikosea mtu, siwezi kosea mwanadamu. Watu wameiba hata chakula kwa nyumba, wengine wameibia hata mabwana zao pesa na kuja kuinua mkono hapa. Umepewa pesa ya shilingi 100, mboga ya 100 unanunua mboga ya 80 na unakuja kuja nyumbani.
20 imeenda wapi kama hujaiba? Eh? Tetate? Iko na shida. Hata na wachama wengine hata hamjalipa kwanza mnafuatwa kila siku. Alafu umeiba. Oh! Hakuna mtu hajakosea tafadhali. Hata ukiitwa mahali, hata wengine makosa ni mingi bwana MCA. So mimi nafikisha hapo. Wewe Bakari, ni watu wanakujua? Hebu kuja hapa, mnajua huyu? Na hii wewe umekaa hii maneno ya Njoro na ya petrol nini police station ya ina ni kweli? Mnamumunya pesa ya watu? Kuja tu wasalimie. Neno moja tu tupee.
Habari zenu, asalamu alaikum. Yameongelewa mengi, mimi yangu ni kumwambia tu, hakuna mtu hapa sijui. Kama mnataka uhalifu iishe, mkubali nyinyi wenyewe kuwa mtashirikiana na polisi, uhalifu iishe. Vijana wale ambao wanakaribisha watu kutoka Aronda, si kila siku polisi watakuwa hapa. Kwa hivyo nyinyi wenyewe, tumeongea hapa na nyumba kumi 3 weeks ago, imamu wako hapa, tumekubaliana wao kuwa mimi nimewaambia niko tayari kufanya kazi na wao. Hii maneno haingetokezea 3 weeks ago, tumekuwa na wao kukaa ako hapa. Kama angekuwa amekubali maneno yangu haya, huyu jamaa angeuawa hapa. Kwa hivyo kama leo nimesema watu wasikuje, tunataka kuona kwa vitendo. Asanteni.
So tumesikizana hivyo.